GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Mary Himiri. Mimi ni manager wa kituo cha Nuru Orphan Center nikiwa na mkuu wangu ambaye ni mkurugenzi anaitwa Mr. Jason Fiavango. Kwa sasa ametoka kidogo kwa majukumu mengine. Karibuni sana. Kituo cha watoto yatima kina watoto ambao wenye mazingira magumu. Tunaanza kuanzia wakiwa wachanga mpaka umri wao ambao watakaofika, ambao umetokea kuna adoption, amechukuliwa au amepatikana mtu ambaye anataka kumlea. Kwa sababu hapa kituo chetu sisi hapa kinachukua mara nyingi watoto ambao wametelekezwa, wazazi wengi wao hapo wanapowaona. Siwezi kuelezea more detail about it kwa sababu wenyewe watoto wameshakuwa wamejitambua, ina affect kisaikolojia. Kituo kinalea watoto kuanzia wachanga. Kwa mfano kama sasa tuna watoto jumla ya watoto 28, 14 wasichana, 14 wavulana. Katika hao wengine wanasoma chekechea ambao kuna shule inaitwa hapo Nkwangu, na wengine wako primary wanakuwa wanasoma Nkwangu. Mtoto mkubwa kabisa katika hiki kituo anaitwa darasa la 7 ambaye anaitwa Melania, ambaye darasa la 7 amefaulu, anaingia form 1. Walikuwa wamemaliza watatu, lakini mmoja amekuwa adopted, amebakia watoto wawili ambao la 7. Hao wengine ndio wako chekechea na wengine wako ambao ni wadogo kabisa. Kwa hiyo in general kituo chetu tunaona watoto wako wachache. Kitokea kuna watoto wengi zaidi hata 100, lakini kwa sababu tunaruhusu adoption unaona watoto wako wachache. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja kwa adopt mtoto, anakuja hapa identify mtoto anayemtaka, tunamuelekeza aenda ustawi wa jamii, anapewa process, ana adopt mtoto. Lakini tumekuwa tukiadopt watoto, tumekuwa na watoto 100, lakini kwa sababu tunaruhusu adoption watu wako wachache sana. Lakini kituo kilianza rasmi majengo haya mwaka 2002. Hiki kituo kilianzia nyumbani. Mkurugenzi alikuwa na wito wa kulea watoto yeye na mke wake, wakawa wanalea tu nyumbani, lakini baadaye serikali ikasema sio vizuri watoto nyumbani, wakapata wafadhili wakawajengea majengo, ndio mpaka leo kipo hiki kituo. Sisi mahitaji yetu mengi ya chakula tunapata kwa njia hiyo kama watu wanavyodonate, kwa sababu bado hatuna potential donor kama vituo vingine. Kwa vituo vingine kuna mfadhili kabisa permanent kwamba ana fungu kabisa la mwaka mzima anawapa kituo, lakini sisi hapa kituo chetu kinafahamika sana huko mitaani kwa sababu kinapokea watu wengi, yani kiko huru kupokea watu muda wote. Kwa mfano kama hapa mimi taarifa nilikuwa sina, lakini kwa kituo kingine msingeruhusiwa. Lakini sisi hapa tunawathamini sana watu kwa sababu misaada yetu mingi inategemea watu wananchi wa Mbeya.
Majina naitwa Brighton Dennis, mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii KAPS Mbeya. Hii program ni program kama program nyingine, na hili ni sehemu ya darasa ambalo limeandaa hii kwa ajili ya kuja kuwaona watoto hao ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kama watoto yatima ambao wanaokotwa katika mazingira tofauti. Lengo kubwa ni kuja kuwaona na kuwasalimu na kuwapa faraja pia katika haya, ili angalau wajione kama ni sehemu ya jamii ambayo tunaishi nayo kila itwapo leo. Tumekuja na wanafunzi ni mwaka wa pili, tunasema ni diploma ya kwanza ambao kwa Kiingereza tunasema level 5 first. Kwa hiyo ni darasa moja tu kati ya wale walio wengi. Kwa hiyo ni mmoja kama wawakilishi ambao kuja kuwakilisha wenzao.
Kwa majina naitwa Benjamin Israel Bundala, ni mwanachuo wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS Mbeya. Tumefika hapa katika kituo cha kulelea watoto yatima. Lengo letu kubwa ni kwamba tumekuja kuwasalimia, kuwafariji pia kama ni sehemu ya jamii yetu, kwa maana ya kwamba katika kozi yetu tunayosomea tunasomea kuhusiana na mambo ya jamii haswa.
Kwa majina naitwa Isabella Mwambene, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii KAPS, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Tumekuja hapa kwenye kituo cha Nuru Orphans kwa lengo la kuwasalimia hawa watoto yatima kwa sababu wanaishi katika mazingira magumu. Kuna vitu tumevileta ambavyo vitaweza kuwasaidia wao katika maisha yao, lakini ni kwa kujitolea tu kwa moyo wetu wote ili uweze kuwasaidia wao kama wao. Tumewaletea sukari, sabuni, Maziwa ya unga na sabuni ya unga. Natoa wito kwa watu wengine ili nao waweze kujitolea katika kuwasaidia hawa watoto yatima waweze kukua vizuri kiakili na kimwili.
Kwa majina naitwa Elina Levocatus Kapufi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Sisi kama darasa letu mwaka wa pili katika chuo chetu tumejitoa kuja kuwaona watoto yatima. Kiukweli tumefarijika kuwaona, lakini pia tunatoa wito kwa watu wengine ambao wako huko katika jamii zetu wajisikie kuja kufarijika, kujumuika pamoja na hao watoto, hata kama mtu ana kidogo, lakini ni vizuri pia akaja kujumuika pamoja na hao watoto. Haijalishi una shilingi 500, una biskuti, una pipi, una sukari. Tunaomba mjitahidi wanajamii wenzetu muweze kushirikiana pamoja na hao watoto.
Kwa majina naitwa Jamila Saleh, ni mkufunzi katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Leo tulikuwa tunatembelea kituo cha watoto yatima Nuru Orphan Center kilichopo Uyole. Sisi kama watu wa maendeleo ya jamii na kama watu ambao tunafanya shughuli nyingi za kijamii, tumeona ni busara na upendo leo kuja kuona wenzetu hawa ambao wenyewe wameamua kujitolea au kufanya kazi za kijamii kulea watoto ambao hawana makazi maalum. Tunasema ambao hawana makazi maalum, ambao hawana wazazi, wengine wanaishi maisha mazingira magumu na wazazi wao, kwa wako hapa wanalelewa na kupewa misaada mbalimbali. Kwa sisi kama watu wa maendeleo ya jamii tumeona ni jambo zuri kuja kujumuika nao na kuwapatia kile kidogo ambacho tumejaliwa nacho. Hii ni moja kati ya pati ya somo ambalo wanafunzi wetu wanajifunza.
Kwa majina yangu naitwa Gift Sarufu, nasoma Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Tumekuja kutembelea hichi kituo cha watoto wenye mahitaji muhimu. Kweli tunajisikia vizuri sana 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 kushirikiana nao, tumeenjoy. Hata wenyewe pia naona wameenjoy. Tucheze nao, wafurahi na wenyewe wajione ni moja ya jamii kama wanajamii wengine wa kawaida.
Kwa majina naitwa Musa Sangawisi Mwangwae, ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii CAPS Mbeya. Kiujumla tumefarijika sana kwa sababu ni mojawapo ya kuwasaidia. Pia tumekuja na kichache kwa ajili ya kuwapa hamasa nao wajisikie katika jamii. Kiujumla nataka niwashauri tu wanajamii wenzetu kwamba nao wajisikie kuja kuwafaidi hao watoto.
Kwa majina naitwa Rachel Musa, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Community Development. Leo tumewatembelea watoto wasiojiweza waliopo katika mazingira magumu. Tumeamua kushirikiana nao na tumewaletea baadhi ya vitu, mfano sabuni, sukari na vinginevyo. Jamii ijifunze kujumuika pamoja na hawa watoto hata kama hawana kitu, hata kuja kuwasalimia tu watoto wanafarijika.
Naitwa Esther Filmon. Mimi ni mwanafunzi wa diploma mwaka wa kwanza inter level 5. Leo tumeguswa au tumewiwa kuja kuwaona hawa watoto katika kituo hiki cha Nuru Orphans. Pia napenda kutoa wito hata kwa wengine ambao mpo sehemu mbalimbali muweze kujumuika na hawa watoto. Kusema kweli, ni watoto ambao wapo katika mazingira magumu na wanahitaji msaada wa watu wengi. Utakapojisikia kuja kuwaona hawa watoto, ikiwepo ni kuwatembelea tu na wenyewe kuwapa moyo, ikiwepo ni sehemu ya kuwafariji.
Kwa majina naitwa Joyce Charles, nimetoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Tumekuja katika kituo cha watoto yatima kiitwacho Nuru Orphans. Tumefurahi sana kuwaona watoto wa aina hii, na isitoshe tunasomea mambo ya maendeleo ya jamii, na katika moduli yetu ya Gender and Development tuna topic ambayo inasema inahusisha mambo ya marginalized group, inahusisha watoto kuhusu kuishi na watoto yatima, wanaishi maisha gani. Tunaopenda kutoa wito katika jamii au jamii fulani inaweza kusaidia watoto hao, kama kituo cha Nuru Orphans tumejitolea vitu mbalimbali kama sukari, sabuni, maziwa ya unga, sabuni ya unga. So napenda kutoa wito kwa wanajamii wazidi kuwasaidia watu wanaotokana na marginalized group.
Kwa majina yangu naitwa Joel Kayange. Nimefarijika sana kuweza kufika hapa katika kituo cha watoto cha kulelea watoto yatima Nuru Orphans. Tumejisikia faraja kujumuika siku ya leo na watoto ambao ni yatima ambao wapo wanapatikana katika mazingira haya. Nipende kutoa wito kwa watu wengine kwamba kuwasaidia watoto yatima ni jukumu la jamii nzima.
Kwa majina naitwa Olivia Steven N, mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya.
Nimefarijika kuja kwenye hichi kituo cha watoto kuwaona, kuwafurahia, maana na wenyewe wajisikie amani, wajisikie kama ni moja kati ya familia zingine wenye wazazi.
Kwa jina naitwa Neema Kashirika, nimefurahi kufika katika hiki kituo cha Nuru Orphans. Nimefurahi sana kujumuika na watoto yatima hapa na wenyewe wajisikie kwamba ni miongoni mwa wanajamii.
Kwa majina naitwa Epi Mwakitalu. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS. Ninachowaomba wanajamii, yani waage na shauku ile ya kutaka kuja kuwatembelea ili na wenyewe wajisikie kuwa ni wanajamii na pia ni hawa watoto wanahitaji upendo kama watoto walioko katika familia zingine.
Niko majina naitwa Frank John Deus, ni mwanafunzi wa CAPS maendeleo ya jamii. Nimefurahika na nimefarijika kuja kufika hapa kituo cha watoto yatima. Lengo la dhumuni tumekuja kuwatembelea hawa ndugu zetu, watoto wetu, kuja kuwapa baadhi ya misaada ambayo tumejichanga tumeipata. Wito ni kwamba nawaita au naambia wanajamii waendelee kujitokeza ili kuwasaidia hao ndugu zetu, hao watoto wetu, kwa sababu sisi ambao tumetoka mazingira ya kuishi na baba na mama tumefarijika. Tunapoona ndugu zetu wanaishi mazingira haya tunaumia sana.
Jina naitwa Isaac Salum, ni mwanachuo wa diploma chuo cha maendeleo ya jamii CAPS Mbeya. Tumekuja hapa kuwatembelea ndugu zetu, wanajamii wenzetu, watoto yatima kwa ajili ya kuja kuwapa faraja kidogo na kushiriki kwa chochote kile ambacho tumekuja nacho. Si mbaya sana, lakini ni jambo la faraja kwa wote, kwetu sisi na kwa.
Kwa majina naitwa Ageta Mizimu. Tumekuja huku kwenye kituo cha watoto yatima, tumekuja kuwasalimia. Tumefurahi sana tulivyowakuta, wapo vizuri, yani japo ndo hivyo maisha yaridhishi, ila tuliwiwa, yani tulifurahi kuja kuwasalimia, kwao tunawapenda.
Kwa majina naitwa Deograce Sanga na mwanafunzi wa maendeleo ya jamii CAPS Mbeya. Nimefurahi sana kuja kuwatembelea hawa watoto, maana ni moja pia ya darasa, lakini pia ni moja ya kuwafariji wenzetu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Michael Tamba, nasoma maendeleo ya jamii CAPS. Nimefurahi kuja kuwatembelea watoto yatima na nafarijika, yaani namaanisha kwamba kila yoyote mwenye alichonacho asisite kuleta hata kidogo, hicho kinawatosha, maanake hao wasionekane wapweke.
Kwa majina naitwa Helen Gibson Msache, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Nimejisikia vizuri sana kuja katika kituo cha watoto yatima cha Nuru Orphans. Nimejifunza vitu vingi. Mimi kama afisa maendeleo ya jamii natakiwa kuwajali wale watu ambao wana uhitaji.
Majina naitwa Francis Sanga, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya. Ni mwanafunzi wa level 5, lakini nimefurahi sana kufika sehemu hii hapa kuangalia watoto yatima. Nimejifunza kwamba katika dunia tuna watu mbalimbali, kuna watu wengine hawajiwezi, wanahitaji msaada.
Majina naitwa Daudi Emmanuel Mtenga, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo CAPS Mbeya. Kwanza namshukuru Mungu nimejumuika pamoja na wenzangu kushiriki katika zoezi zima la kuja kuona watoto yatima katika hiki kituo cha Nuru Orphans.
Majina naitwa Anna Ostaki Simkoko, ni mwanafunzi wa level 5. Tumekuja hapa kuwatembelea kituo cha watoto yatima. Nimefurahi sana kuwaona watoto yatima, japo kwa kidogo tulichokuwa nacho, lakini nimefarijika kuwaona watoto yatima.
Kwa majina naitwa Pastor Lucas Mkiami, nasoma Chuo cha Maendeleo ya Jamii CAPS Mbeya mwaka wa pili. Nimefurahi kuja kuona watoto wapo katika mazingira mazuri, wana furaha, wanacheka. Lakini pia nitoe rai tu, niombe tu walio wengi, watoto ambao wako wengi huku inaonekana kabisa sababu kubwa kwamba ni wazazi, kwamba wazazi wamewatelekeza watoto. So wazazi wawe makini katika kulea watoto wao, sio kwamba eti mwingine anasema kwa sababu wamesumbuana katika mahusiano, wanaamua, utasikia anaamua tu kumtupa tu mtoto ili tu amkomeshe mume wake.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.